Wananchi katika kata ya Lulembela, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, wamemtuhumu diwani wa kata hiyo Deus Lyankando kwa kuongoza kata hiyo kwa mabavu, huku wakimshinikiza kuondolewa katika nafasi yake ya udiwani. Wakizungumza katika mkutano uliowakutanisha wananchi hao na mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela katika kutembelea na kusikiliza kero zilizopo katika kata hiyo, wananchi wamemwambia Shigela kuwepo kwa changamoto mbalimbali ikiwemo kuchukuliwa maeneo yao, diwani kuongoza kata hiyo kwa mabavu, pamoja na serikali ya kijiji kukosa maeneo ya malisho. Akijibu tuhuma hizo, diwani wa kata ya Lulembela ndugu Deus Lyankando amekana tuhuma hizo, huku akizomewa na wananchi kwa kile alichokuwa kikiwasilisha mbele ya kadamnasi ya wananchi waliokuwa wamehudhuria katika mkutano huo.
Badala ya kuwa kiongozi bora, amekuwa kiongozi anayeleta migogoro kwenye kata yetu. Kwa mfano, mtu pekee ambaye anaruhusiwa kumshusha cheo au kumtoa cheo ni yule aliyemwajiri, lakini kwa kata ya Lulembela imekuwa tofauti na hivyo. Ndugu diwani alishawahi kumfanyia figisu Bwana Ernest Mganga ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari Lulembela na akashusha cheo, kisa amemnyima pasenti kwenye mradi wa ujenzi wa madarasa 6 ya. Vile vile katika uongozi wa mabavu, ndugu bwana diwani, kuna mtu alishawahi kumfuata usiku kisa alimhoji na kwenda kumtishia maisha Bwana Alphonse, na hapa yupo.
Viongozi wa juu mnapokuja mnatuambia kuna mabilioni mengi ya pesa, mnashindwa kutuambia mabilioni hayo ni mengi, lakini hayakizi mahitaji, hayatoshi. Inabidi wananchi tujitolee kinguvu kazi. Mnapotoka viongozi wa juu, viongozi wa chini wanaitisha mikutano. Mikutano hiyo ni mikutano nusu, ni mikutano ambayo haijakamilika vizuri, mahudhurio ni machache. Hivyo basi zinapopitishwa ajenda za michango tunaona kama vile tunaonewa, kumbe tu ni sawa. Lakini mkuu wa wilaya au DC kipindi kilichopita alisema kwa kula mieleka hivi, kwenye miradi ya maendeleo mwananchi inabidi kujitoa kinguvu kazi. Tukashindwa kuelewa kinguvu kazi, kipesa ama kiaje. Inabidi we mgeni rasmi unapokaribishiwa uwe muwazi, uwe mkweli. Kama kuchanga sema kabisa uchange. Ni hayo tu mimi.
Mimi nina sababu tatu za kuhoji uongozi wetu uliotufikia mahali hapa, kisha majibu nitayapata hapa hapa, maana ninajua ni watu wakubwa. Cha kwanza, hongereni mkuu wa mkoa kuwepo mahali hapa Lulembela. Swali langu la kwanza ni kwamba watu wamehoji sana kulingana na kata hii yetu ya Lulembela kwamba mnara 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 mnara. Nikiangalia Lulembela tuna minara miwili, lakini mnara ambao unahojiwa ni Vodacom na Halotel yenyewe tumeisahau na Lulembela. Nilisikia kipindi cha nyuma, maana mimi ni mzaliwa wa humu, kwamba huu mnara ni wa je, anayelipa hapa Lulembela ni nani? Wenyewe hapo kwenye mapato na matumizi. Hilo ndio swali langu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Swali la pili. Swali la pili, leo tumekuja kuzungumzia kero za kata ya kijiji cha Lulembela, lakini tumejikita kwenye kero ya kata ya Lulembela ambapo ni mjini penyewe, kijijini tumesahau. Nitazungumza kwa niaba ya kijijini. Mimi ni mzaliwa Mtakuja hapo. 2018 ndio nilitoka hapo nikahamia Lulembela. Lakini pale niliacha kuna wananchi ambao walichangia takriban 45,000 kila kaya kwa ajili ya kuanzishwa mradi wa zahanati. Katika kata ya Lulembela kijiji kibovu na kina maendeleo yoyote yale ni Mtakuja. Zahanati, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alihamasisha kila kijiji kiwe na zahanati. Lakini leo hii ukifika Mtakuja kuna msingi tu, na msingi wenyewe wa kuchapiwa udongo, na hiyo ni kero mkuu wa mkoa, na kuomba na hapo ufike. Kero ya tatu, nataka ukitoka hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa uende ukahakiki hiyo stendi yetu ya Lulembela. Tunaambiwa imetengenezwa kwa ubora wa milioni 19, lakini kwangu ni reva. Hakuna topic ya kuingia hiyo stendi ifikishe milioni 19, uongo. Viongozi naomba yani mtusamehe sana. Tumeufumbia macho lakini tumechoka.
Swala la kwamba mimi mbabe wala sio mbabe, watu hawa wanakaa vizuri, hawana tatizo, na mimi nilishasimamia ulinzi na usalama, na Nzengo iko imetulia. Wako watu ambao pengine wanalo jambo lao, lakini kuja hapa kwa mkoa wewe Umekuja kuelezwa, umepokea, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinatengenezwa kwamba kumharibu diwani. Mimi diwani, kuhusu taarifa ya michango ya mapato na matumizi kwenye kata, mchango wa shilingi 12,000 tuliuchangisha mwaka 2021. Mchango huo ukajenga madarasa, ukanunua shamba lile la kituo cha afya ambalo leo umeona, tukajenga msingi na boma la kituo cha polisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mchango huu tulishausoma taarifa na mapato kwenye ODC. Siwezi kwenda kwenye mkutano wa hadhara nikawagawia wenye viti wangu wa vijiji waende kwenye vijiji, maana michango hii imetoka kwenye vijiji mbalimbali. Sasa kama mwenyekiti wa Mtakuja amepeleka, na wa Lulembela amepeleka, na wa Bugomba amepeleka, ameenda kusoma kwa wananchi wake. Diwani naenda kusoma mimi wakati nimesoma kwenye ODC. Na kwenye kamati ya siasa hutoa taarifa ya ilani ya utekelezaji. Hicho ndicho ninachokifanya Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo utaratibu wa kikanuni ndio tunaofuata. Mtendaji wangu wa kata hajaenda kuchukua mchango Bugomba akaleta mkononi mwake. Ameingiziwa pesa kwenye akaunti ya kata na mtendaji wa kijiji. Leo wapi amezikusanya hizi hela yeye na kuziweka mkononi wake zikamwangukia diwani. Na diwani kwenye kata, mimi sio signatory. Signatory wa matumizi ya ODC ni mwenyekiti wa kijiji mmojawapo, aidha wawili, kategori A na kategori B. Mheshimiwa diwani, sigusi hela, na muhasibu na katibu wa kamati ya ujenzi ni mwalimu ambaye ndo meki. Sasa yanayojadiliwa haya, watu wanasema wana evidence, wana nani, wakienda wakakuta mimi nimesaini kwenye hela, haipo hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatengenezwa, vitengenezwa kumchafua diwani. Diwani wa miaka 5 wanamwambia mkuu wa mkoa aende naye. Nimekuja na bosi hapa ambaye akiambiwa aende na mimi ndo anajua kuhusu utaratibu wa kunipeleka mimi. Lakini kuhusu swala zima, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwenye kata hii ya Lulembela, ndio natambua na mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kata hii ya Lulembela iko kwenye utulivu, hawavurugi, hawajivurugi, wao wenyewe wana matatizo yao binafsi. Niseme mkuu wa mkoa, niseme kwa mfano wale watu ambao wanazungumzia swala la mchango wa shilingi 3,000 ya mwaka 2019, unajua kabisa ni vitu ambavyo vinatengenezwa. 19 mimi sikuwa diwani, nimechangisha wapi shilingi 3,000? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwauliza ambao pengine wamesimama hapa na leo wanakuomba taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtu amekuja anasema ana nyaraka, ana nini? Ni mtu alikuwa chuoni anasoma. Leo mwaka 2021 taarifa zote za serikali ya kata zimeshasomwa kwenye ODC. Yeye alikuwa wapi? Amepata wapi nyaraka za serikali akasema ana document ya muhtasari? Ameitoa wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema jambo lingine la kwamba Lyankando ameenda, mtakuja kuwaomba hela. Mtabugomba, ya mtakuja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ulikuwepo kwenye ulikuja siku ile tukio limetokea na mimi nilikuwa msibani Inanda. Kwa hiyo wale watu mimi nilishakuja hapa wameshaondoka, wamekamatwa na polisi, wameenda. Leo swala la maasi, swala ambalo limetengeneza maisha magumu kwa mwanadamu na watu wengine wamekufa, wewe unaitengenezea maneno ya kuzungumza hadharani mbele ya kadamnasi. Mimi hapa Lulembela katika kuiweka utulivu kwenye kata hii, wabaki wakubali wakatae, nimeshaweka utulivu, kata imetulia. Ila migogoro ya mashamba na nini ni mtwala lingine. Kwa mfano pesa zinazozungumzwa kuhusu ufidia, kuhusu michango ile 2,500 ya TASAF, 6,000 hii ya majengo haya, wewe mwenyewe majengo haya pesa zinakuja, nahitaji ardhi. Sisi Lulembela hatuna hata ardhi, mkuu wa mkoa. Tukikubali tusiende kununua yale mashamba, pesa tutaziweka wapi? Hawa ndio wanalala na wanawake wanazaa watoto. Leo wanakuzomea Lyankando, inawezekana kweli?
Hawa wananchi hawalalamikii kituo cha polisi kuwepo. Kituo cha polisi walikitaka, walichangia na wanakipenda. Hoja hapa sio kituo cha polisi. Hoja wanayotaka ardhi yetu iliyoko pale, na wananchi ambao mna malalamiko yenu ya ile ardhi ya pale, mpeleke vielelezo vyenu. Kama lilichukuliwa kama sehemu ya maji, hilo eneo lilichukuliwa kutoka kwa nani? Lilikuwa la kijiji, lilikuwa la wazi, lilikuwa linamilikiwa na mtu? Kama ilikuwa linamilikiwa na mtu, kijiji kikachukua kama sehemu ya hifadhi ya maji, mlilipa fidia au mlipewa bure? Kama mlipewa bure, vielelezo viko wapi? Kama mlipa fidia, vielelezo viko wapi? Kwa hiyo nendeni mkafanye uchambuzi. Huenda mheshimiwa diwani ukuwepo na ukuwa mwenyekiti kipindi kile, lakini wenzako huenda walikubaliana makubaliano fulani fulani. Sasa usirithi makosa yale yaliyotokea nyuma. Weka msingi mzuri, jambo hili liishe, wananchi wote waishi kwa amani.
Inawezekana DC aje walalamike, mkuu wa mkoa aje walalamike, waziri aje hapa walalamike, waziri mkuu aje walalamike, rais aje walalamike kwa jambo moja hilo hilo. Kwa hiyo lazima tulifikishe mwisho. Kwa hiyo wale ambao mko kwenye hiyo kamati, mtu wa ardhi na DC ataongeza watu wengine wawili wa vyombo vya usalama, mtashiriki pale. Kwa hiyo kama mko wanne, mko watano, mko sita, mtaeleza sisi historia yetu ya eneo hili iko hivi, na kama wako waliokuwa viongozi kipindi kile waeleze walilichukuaje kutoka kwenu kumfanya kama sehemu ya visima vya maji.